Ndoa kati ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta yazama. Karibu kwenye taarifa za RN Media na kumbuka kusubscribe. Wanasema kuwa kujivuta kwa mwenyekiti wa Baraza Kuu la Muungano wa Azimio la Umoja ambaye ni Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuitisha mkutano wa uongozi wa chama hicho ili kutoa mwelekeo na msimamo wa muungano huo kuhusiana na masuala mbalimbali ya kitaifa kumechangia Azimio kukosa makali ya kuhakiki serikali ya Rais William Samoei Ruto. Mbali na hayo, vinara wengine wa Azimio kama vile aliyekuwa mgombea wa urais Raila Odinga, aliyekuwa mgombea mwenza wake ambaye ni Martha Karua na aliyekuwa waziri mtarajiwa Kalonzo Musyoka wamechelea kutoa taarifa za pamoja kuhusu masuala ya kitaifa. Hali hii imetoa picha ya uwepo wa mgawanyiko katika upinzani, asema Bwana Martin Andati ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Alikuwa akirejelea taarifa ambayo Bwana Odinga alitoa Alhamisi kuhusu visa vya utovu wa usalama, ukiukaji wa sheria na kuporomoka kwa kesi ya ufisadi ya shilingi milioni 7.4 iliyomkabili naibu rais Rigathi Gachagua. Kwa upande mwingine, Bwana Musyoka alikuwa katika kaunti ya Machakos alikokashifu mpango wa serikali wa kuwafurusha maskwota wanaodaiwa kuishi katika ardhi ya kampuni moja ya saruji eneo la Mavoko kinyume na sheria. Vinara wa Azimio walipaswa kutoa taarifa za pamoja kuhusu masuala haya, kudhihirisha umoja kati yao ambayo yanaweza kutikisa serikali ya Ruto na kuilazimisha kukomesha vitendo vinavyoonekana kwenda kinyume na msingi wa uongozi bora, Bwana Andati akasema. Tishio la wabunge wa Jubilee kwamba watagura Azimio kutokana na kile wanachodai kwamba ni kutotendewa haki katika ugomvi wa nyadhifa katika asasi muhimu za bunge pia linadhihirisha hali ya utovu wa uongozi thabiti katika muungano huo. Mnamo Alhamisi, wabunge hao walisema hawataendelea kushirikiana na wenzao wa vyama vya ODM na Wiper ikiwa mmoja wao hataruhusiwa kupewa nafasi ya kuwa mwanachama wa tume ya huduma za bunge, yaani PSC. Wakiongozwa na naibu kiranja wao wachache ambaye ni Sabina Chege, wabunge hao walikerwa na hatua ya kuondolewa kwa jina la kiranja wa wachache katika seneti Fatuma Dullo kwenye orodha ya wawakilishi wa Azimio na nafasi yake kupewa seneta wa Nyamira ambaye ni Okong'o Omogeni wa ODM. Jubilee ilisema kwamba nafasi ya seneta Dullo ilifaa kuchukuliwa na mwanachama wa Jubilee wala si ODM. Hii ni kwa sababu Jubilee ni mojawapo ya vyama vikubwa katika muungano wa Azimio baada ya ODM na Wiper. Bi Sabina Chege akawaambia wanahabari katika majengo ya bunge hapa jijini Nairobi. Isitoshe, uongozi wa Azimio pia haujautendea haki kisiasa kama Jubilee wakati wa ugomvi wa nafasi za wanachama na uongozi katika kamati za bunge la kitaifa na seneti. Hii siyo haki na hatutaendelea kukaa katika uhusiano kama huu, akaongeza Bi Chege ambaye ni mbunge maalum. Lakini kwa upande wake mbunge wa Eldas Aden Keynan alisema chama cha Jubilee kitaandaa mkutano wa kundi la wabunge wake, yani PG, kujadili mustakabali wao ndani na nje ya bunge kuanzia sasa hadi uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Chama cha Jubilee kina jumla ya wabunge 26 katika bunge la kitaifa na hivyo kujiondoa kwake kutoka muungano wa Azimio kutadhoofisha zaidi mrengo huo bungeni. Mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Javas Bigambo anasema ni kinaya kwamba chama cha Jubilee kinatisha kujiondoa kutoka Azimio ili hali Bwana Kenyatta ambaye ni kiongozi wake ndiyo kiongozi wa baraza kuu la muungano huo. Hali hii inaashiria utovu wa uongozi na mshikamano katika muungano huu ambao una wajibu wa kuhakiki utendakazi wa serikali kuu kwa manufaa ya Wakenya, anasema. Kulingana na Bwana Bigambo, uongozi wa Azimio unafaa kufanya mikutano ya kila mara na wawakilishi wao katika bunge la kitaifa na seneti ili kuwapa mwelekeo wa namna ya kukubaliana na mrengo tawala wa Kenya Kwanza. Hata ingawa Bwana Kenyatta alipewa wajibu wa balozi maalum wa Kenya Kuhusu shughuli za kuleta amani nchini Ethiopia na ukanda wa Afrika Mashariki, atenge muda wa kupalilia umoja na udhabiti katika muungano wa Azimio. Hii ni kwa sababu ilivyo sasa yeye ndiye mwenyekiti wa Baraza Kuu la Azimio, akaongeza. Lakini jinsi hali ilivyo ni kana kwamba uhusiano wake na Raila Odinga unaonekana kuzama na kudhoofika zaidi. Wazo lako ni lipi mtazamaji wa RN Media kuhusiana na suala hili? Unaweza toa mchango wako hapo kwenye comment section. Nitakuwa narejea taarifa zingine, usikwende mbali, zidi kusubscribe. Hiki ndicho kituo number 1 kote nchini kwa masuala ya habari.